Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Uongo leo umekuwa ni jambo la kawaida katika ndimi zetu, ndio maana nchi haiwezi kuendelea, watu hawawezi kuendelea, wenye biashara zao, wenye kampuni zao hawawezi kuendelea. Allah ameweka taratibu na formula ya mtu kuweza kufanikiwa. Kunu maa sadiqin, kuweni pamoja na wakweli, hapo ndipo kwenye kufanikiwa. Lakini lau kama tutaishi na watu waongo, bila shaka kila siku tutaanguka, ndugu zangu. Kwa kumalizia maneno matatu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambayo amezungumza mtu mmoja Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema vile alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna al-abda, hakika ya mja, la yatakallam bilkalimati min ridwanillah, hakika ya mja hutamka neno la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yulqi biha balan, haoni kuwa ametamka neno kubwa. Yarfa'u Allahu biha darajatin, kwa neno hilo ambalo yeye amelitamka Allah subhanahu wa ta'ala humnyanyua daraja. Wa innal abda, na hakika ya mja, la yatakallam bil kalimati min sakhati llah, na hakika ya mja hutamka neno la kumkasirisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa neno hilo ambalo amemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, yahawi biha fi jahannama, hutumbukia katika moto wa Jahannam. Rawahu Bukhari, hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Bukhari. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado anatuasa juu ya maneno ambayo tunayazungumza. Ndugu zangu, hadithi nyingine ambayo Abu Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, innal abda la yatakallam bil kalimati ma yatabayanu ma fiha, hakika ya mja hutamka neno, katika neno alilolitamka ma yatabayanu ma fiha, hakawa si mwangalifu katika kutamka neno hilo, yahawi biha finnar, neno hilo alilolitamka humtumbukiza katika moto. Abada ma baina almashariki walmagharibi, umbali mrefu mno katika moto huo kuliko ule umbali kutoka mashariki na magharibi. Rawahu Muslim, hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim. Hadithi ya tatu ambayo Abu Huraira husema, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Abu Huraira anasema amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inna ar-rajula la yatakallam bil kalimati la yara biha ba'san yahwi biha 70 kharifan fi nnari. Rawahu Tirmidhi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtu hutamka neno kwa neno ambalo yeye analitamka akawa haoni madhara yoyote katika kutamka kwake, la yara biha basan, Haoni kuwa kuna madhara yoyote kutamka neno hilo. Yahawi biha, humtumbukiza yeye mtamkaji, 70 kharifan finnari, kwa umbali mrefu kabisa anatumbukia motoni, sawa na safari ya miaka 70. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sisi tunatazama uongo ambalo ndio neno la kwanza ambalo mtume wetu Muhammad kachukua dhamana kwetu sisi. Inakuwaje kuanzia asubuhi mpaka jioni? Leo sisi uongo tunaofanya kana kwamba ni jambo la kawaida. Kwa kumalizia, Safwan rahimahullah annahu qala qila li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Safwani anaeleza vile ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoulizwa. Mtume aliulizwa siku moja na masahaba, aliulizwa, je, muumini anaweza kuwa muoga? Faqala naam. Mtume akasema ndiyo, muumini anaweza kuwa muoga. An yakuna almu'minu bakhila. Faqila lahu, akaulizwa muumini anaweza kuwa bakhili? Qala, mtume akasema naam, muumini anaweza kuwa bakhili. Japo ubakhili ndugu zangu si katika tabia njema. Faqila lahu, mtume akaulizwa mara ya tatu, an yakunu almu'minu kadhaban, je, muumini anaweza kuwa muongo? Qala, mtume akasema la, hapana, muumini hawezi kuwa muongo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutazame ndimi zetu tunachokisema ndugu zangu, isije ikawa haya maneno ya Allah na maneno ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ipo siku yakatusakama. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.